Ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipindi cha Azam FC TV ambacho hukujia mahususi kwa ajili ya kukufahamisha mambo mbalimbali yaliyojiri kwa juma zima ndani na nje ya uwanja. Wiki hii Azam FC wameanza safari ya kucheza mechi 6 za ugenini nje ya uwanja wake wa nyumbani Azam Complex. Endelea kuwa nasi, usitoke kwenye runinga yako. Awali ya yote tupate maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wetu.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Azam FC, wanaendelea na kampeni ya kusaka ubingwa wa Tanzania bara. Watakuwa nje ya Azam Complex kwa takriban mwezi mmoja kuanzia Jumapili ya Februari 14. Miamba hiyo ya kandanda hapa nchini imelazimika kusafiri umbali wa takriban kilomita 349 kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Tanga, kaskazini mashariki mwa nchi ya Tanzania, na mara hii ni kuwafata wagosi wa Kaya Coastal Union. Awali ya yote, Azam FC TV imezungumza na kocha Stewart John Hall ili kujua amejipanga vipi kukabiliana na mechi 6 muhimu akiwa nje ya uwanja wake wa nyumbani.
We have 6 away games, which is a lot of travel.
Tuna mechi 6 za ugenini ambazo ni matatizo makubwa, lakini michezo ugenini ina tofauti. Kwa mfano, mechi dhidi ya Bidvest nchini Afrika Kusini itachezwa katika moja kati ya viwanja vikubwa na bora nchini Afrika Kusini. Pia dhidi ya Yanga, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni bora kutokana na uwanja wenyewe ulivyo, lakini viwanja vingine vinne ambavyo tutachezea ni vibovu. Mipango yetu kwa michezo hiyo itakuwa tofauti kutokana na hali ya michezo ya timu tutakazokutana nazo, na ndio maana upangaji wa kikosi utatofautiana kutokana na timu tutakazokutana nazo. Kwa hiyo michezo yote 6 itakuwa na tofauti.
So all of those 6 games will be different. Problem we have at the minute is a few injuries. You know, we're a bit.
Tuna tatizo la majeruhi, tena sehemu yenyewe ngumu. Walinzi wanne wakati wote ni wagonjwa,
We have David Mwatika, Abdullah Kare, Racine Diouf and Aggrey Morris. We have 4 central defenders injured. So we're a bit limited at the moment with our defensive options.
jambo linalotatiza uwezo wetu wa kujilinda.
For most of the season, Azam has been number one of the league.
Tokea msimu uanze, Azam imeongoza ligi, lakini ni kitu kizuri sasa tupo nafasi ya 3, kwani wametusahau na kuacha kutukamia.
I think it's a good thing now that we are number 3 because the newspapers, everybody already forget. You pick up the magazine now, it's all Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, you know, Kelele Ninga, Kelele Ninga.
Nikisoma magazeti na kutana maneno.
So
Ni kitu kizuri tupo katika nafasi hii, lakini ni lazima, lazima tushinde michezo ya kiporo turudi nafasi ya kwanza.
games in the league, we have to win the 2 games to get back to number 1.
Huu ndio mwanzo wa mechi zote 6 za ugenini ambapo Azam wamepoteza kwa kipigo cha goli 1-0. Kupoteza mchezo huo kwa Azam FC kumechafua rekodi ya kucheza michezo 18 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara bila kufungwa. Itakumbukwa tangu Mei 2 mwaka jana walipofungwa na Simba magoli 2-1 katika mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Azam haijafungwa na timu yoyote ile. Kwa kuliona hilo, makamu mwenyekiti wa Azam FC Nasoro Idrisa alijitokeza hadharani na kuzungumzia kipigo hicho.
Hali ya mchezo ilikuwa ya ushindani kabisa, na Na vile vile kwa upande wetu matokeo kidogo kwetu ni mabaya sana, kwa sababu kwanza ni mechi yetu ya kwanza kupoteza, alafu nilikuwa mechi muhimu sana, tunataka tusogee juu. Kwa hiyo hali ya mchezo ilikwenda ya ushindani, lakini mwisho wa siku tumepoteza mchezo. Mwamuzi amefanya kazi yake, kwa sababu kila mtu uwanjani ana kazi yake. Wachezaji kazi yao kucheza, viongozi kazi yao kusimamia mambo yote yaende sawa. Mamlaka za soka zinasimamia mchezo uwepo wake, na mwamuzi ana kazi yake uwanjani. Kwa hiyo amefanya kazi yake, na kwa sababu kazi ya uamuzi na inakuwa na wale makamisa ambao wanafuatilia na wewe wanavyochezesha. Nafikiri yeye ndio atakuwa nafasi nzuri kama alichezesha vyema au si vyema. Lakini kwa mimi kwa upande wangu na sisi kama Azam kama klabu, tunasema mchezo umeisha, tumepoteza mchezo. Tuna michezo mingine mbele yetu ilikuwa muhimu zaidi. Tunajipanga kwenda kupambana ili tupate alama zitusogeze juu zaidi. Weekend inakuja na michezo miwili katika jiji la Mbeya kwa zile timu za Mbeya za Mbeya City na Prisons. Siwezi kusema ndo tunataka kujiandaa. Tumeshaiandaa timu muda mrefu kabisa kwa ajili ya hii ligi, lakini ligi ni safari ndefu. Unapoteza leo, kesho unashinda, unashinda leo, kesho unapoteza. Kwa hiyo sisi kama Azam tuko tunajua hilo na tushapanga tayari kwamba sasa mechi zinazofuata mechi za kwenda kucheza Mbeya. Kwa hiyo kwetu halitupi shida, tutakwenda tutapambana Mbeya, tutakwenda kutafuta alama na mambo yakienda sawa, tukipata pointi zote 6 tutasema tutashukuru Mungu, mapambano yanaendelea.
Kwa upande wa mshambuliaji wa kimataifa wa Rwanda, Jean Baptiste Mugiraneza, ambaye anakipiga katika klabu ya Azam FC, yeye bado anaamini kwamba Azam wana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Kama vile mimi napenda kuongea, mwaka huu tunataka kuwa mabingwa, na ukitaka kuwa mabingwa mchezo wowote hauwezi ukadharau. Tangu niliyofika hapa naona mashabiki wa Azam wanatusaidia mechi zote, hata tukienda mkoani na waona pia inatupatia nguvu sana za kufanya vizuri uwanjani juu nao wafurahi. Na nawaambia waje waendelee kutusaidia. Mshabiki ni kama mchezaji wa 12 uwanjani, tukiwaona na sisi inatupa nguvu zaidi. Nimecheza miaka 7 kwa timu ya APR na pia nilikuwa nahodha wa timu hiyo miaka kama 4. Timu ya APR ni timu nzuri, lakini zaidi timu ya Azam nimeona ni zaidi sana kwa APR, kwa maandalizi siku ya game, kama vile tunakaa sehemu moja wachezaji wa Azam kule Chamazi Complex, kwa APR hiyo haikukua. Timu ya Azam ina uwanja wao, sisi huko Rwanda kwa APR tulikuwa hatuna. Yani ni mazingira mengi sana nimekuta kwa timu ya Azam, sijawahi kuona kwa timu ya APR. Pia kingine wachezaji, unaona wachezaji wote wanapendana, sio kusema huyu ni mchezaji kutoka Rwanda, huyu ni Mtanzania mwenyeji. Yani hapa najisikia kama nyumbani, wanipokea vizuri wakina wa Captain Boko, Himid Mao, Shua Boy, Aggrey Morris, wote walitupokea vizuri sisi wa foreigners, na pia tunaendelea kutia umoja, inaonekana kama tunajisikia kama nyumbani. Ukitaka kuwa mchezaji mzuri lazima uwe mshindani. Pia hapa kuna wachezaji wazuri kwa fasi langu, kuna Himid Mao, kuna Kipre Balou na Wamdasiri Domayo, lakini sisi wote tunasaidizana. Sio kusema eti Migi mimi leo nataka kuonekana kama mchezaji bora, ndio nataka kuonekana, lakini sasa timu ikiwa na wachezaji wengi lazima tuwe tunafanya zile rotation kama vile mwalimu alisema. Mimi leo nacheza, kesho Baru anacheza, kesho kutwa Imida anacheza. Unaona kabisa sisi wote tunaendelea kusaidizana. Kwa ukweli sisi chenye tunataka ni ushindi, tunataka ushindi na tunataka kuwa mabingwa, ndio maana tunasaidizana kama timu.
Pamoja na kupoteza mchezo huo muhimu dhidi ya Coastal Union, bado timu hii inazidi kujizolea mashabiki kila kona hapa nchini. Hapa ni Muheza, ni umbali wa takriban kilomita 30 kutoka jiji la Tanga. Mashabiki hawa wamelazimika kusimamisha basi la Azam FC huku kiu yao kubwa ikiwa ni kusalimiana na wachezaji.
Kiukweli mwenendo wa timu ni mzuri. Kuharibu mechi ya jana haifanyi kwamba tukate tamaa, hapana. Tuna michezo miwili, tukishinda yote miwili tunakuwa tunaongoza kwa pointi 3, ambao mpinzani wetu wa nyuma atakuwa tumempita pointi 2, huyu anaongoza sasa hivi tutakuwa tumempita pointi 3. Kwa hiyo ligi naona bado ligi bado tuna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa, hatuna pressure na tuko katika michuano mitatu, FA, ligi kuu na kombe la shirikisho. Kwa ninavyofahamu mimi Azam hatuwezi kukosa makombe yote, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Naamini katika makombe matatu mawili ni ya kwetu. Hilo halina ubishi na halina upingamizi, kwa sababu sio timu ya wababaishaji na sio timu ya wanachama kusema kumpangia kocha, ni timu ya tajiri mmoja. Kwa hiyo tunajisikia vizuri.
Penda sana kushabikia Azam FC na nafurahi sana kushabikia, napenda sana leo kwa faraja na kufika hapa kwenye tawi letu. Tunashukuru sana, na japokuwa jana tulipata mshtuko kidogo kuharibu mechi ya jana, lakini nadhani tumetulia na vijana, tujipange upya kwa mechi inayofuata itakuwa Mbeya. Nadhani tutaombeana dua ili timu ifanye vizuri. Basi tuko pamoja, nashukuru, karibuni mwezi.
Asante sana mzungu hapa.
Yaani na furaha kubwa sana Juma Mbwana kwa kuifurahia Azamu. Yaani niseme kwamba kama alivyotoka jamaa mwanzo kusema kwamba tulikuwa tunasemwa sana vijana wa Azamu, sijui tunajipendekeza pendekeza, sijui nini, maneno kibao, lakini leo hii mpaka wachezaji na basi wamekuja kusimama hapa. Sisi niseme kwamba bado hatuna tawi, lakini tuko kwenye utaratibu wa kufungua tawi ili ifahamike kabisa kwamba wachezaji wetu wakija basi wanafikia hapa na tunawaandalia kama wachezaji. Mimi niseme kwa hayo tulizike na tutosheke, kwa sababu mpira hasa kubali kushindwa sio mshindani. Kufungwa jana sio sababu ya kusema kwamba sijui haifai hivyo. Ni kwamba tunashukuru sana viongozi wa Azamu kutusikiliza wito, kuwaita na kutusikiliza wito wetu. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana na sisi tunafarijika kuwa pamoja, kuona wenzetu kwamba tuko pamoja nao. Basi tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu aijalie timu hii iendelee mbele zaidi na zaidi. Tunashukuru sana kwa hiyo.
Asante sana, tuweza kuongea na watu wote, lakini wachache walioongea wamewakilisha wenzao vizuri. Si kama wachezaji tunasikia furaha kwa mapokezi tuliopokelewa hapa. Asanteni sana, tuko pamoja.
Hadi sasa Azam imeshuka dimbani mara 18, wana point 42, wametoka sare michezo mitatu na wamefungwa mchezo mmoja. Hebu tujikumbushe magoli yote waliofunga Azam FC katika michezo yote waliocheza katika ligi ya msimu huu.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Na hadi hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi cha Azam FC TV. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, msimulizi na mtayarishaji wa kipindi hiki. Ungana nasi juma lijalo. Asante na kwaherini.